Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu mama yangu aliyomtendea. Mama yangu ilikuwa siku ya Jumapili. Hakuelewa chochote kile, ugonjwa tulitokea, mguu haifanyi kazi, yani chochote kile kifanyi kazi. Ikafikia hatua katika kujinyea akiwa kitandani. Mimi akanipigia simu akaniambiaje, mwanangu mimi naumwa. Akasema unaumwa? Eh, nahitaji hela. Shilingi ngapi? Nataka tu 2000. Kwa kweli mfukoni nilikuwa na 3000 tu, nikamtumia hiyo 3000.
Yo, yes.
Baada ya kumtumia hiyo hela akaniambiaje, bado nimenunua dawa lakini bado. Nikasema basi ngoja nikuunganishe na mtumishi wa Mungu akuombee. Ndipo nikamtumia babangu prophet hapa namba. Nilivyomtumia, baada ya kufanyiwa maombi, anakuambiaje? Baada ya kufanyiwa tu maombi akapokea uponyaji. Namshukuru Mungu kwa hilo sana. Na akalala, baada ya kulala akamuona mtu, akanielezea namuona mtu yuko hivi na hivi na hivi. Jinsi alivyokuwa anamuelezea kwenye njozi, alikuwa ni baba. Kwa alikuwa amevaa mavazi meupe, ana ndevu hivi. Ana kajieleza, hajawahi kumuona hata siku moja.
Yes.
Jinsi alivyokuwa anajielezea. Nikamwambia mama, huyo ni babangu. Akasema ise, ikifika siku ya Jumapili nitaenda kumshukuru Mungu. Alikuwa anatamani kuja kushuhudia mahali hapa lakini ni mbali, yupo Kigoma. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Piga Yesu makofi yako. Pigia Yesu makofi zaidi ya hapo. Watu wapo Kigoma wanapokea muujiza. Na pia wewe ambaye uko Marekani, wapi wapi wapi, Londres, wapi wapi.